Mziki wa Bongo Flava ni Harmonize. Harmonize ndo anaweza akaamka akasema sasa tunaenda mchaka mchaka waandishi. Na mchaka mchaka ukaenda. Jamani, tunachangamsha Insta, tunachangamsha TikTok, tunachangamsha Facebook. Ni Konde Boy. Hawa ndugu zetu walikuwa na muda wao umeshaisha. Kila mfalme ana zama zake. Zimeshaisha zama za ndugu zenu. Zimeshaisha. Walitamba nyakati zao zimekwisha. This is time for Konde Boy. This is time for Harmonize.
Akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Harmonize anaimba nyimbo ambazo zinaelimisha, ana radha, ana melody ambayo ni nzuri, kaonyesha ujeshi. Sio swala la mchezo kutoka kwa Diamond alafu kasikike.
PTVTanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino.
Alafu akisimama kwenye majukwaa yake anaanza kutangaza, mimi ndiye nimemtoa Harmonize, kwa sababu anajua sasa hivi ni msanii mkubwa, kwa akimtaja atapata sifa kupitia Harmonize. Mimi nimemtoa Harmonize, mimi nimemtoa Rayvanny. Alafu akialikwa haendi. Anasupport wapi?
Huwa anatumia content za Harmonize ili kuendeleza biashara zake. Hajawahi kumtaja Harmonize sehemu ambayo hana tukio. Ukiona anamtaja Harmonize kwamba ni msanii wangu ambaye nimemtoa, hujue ana show au kuna kitu kikubwa anaenda kukifanya. Kwa hiyo anatengeneza tension kwa watu ili kufuatilia ile jambo lake ambalo anaenda kulifanya. Umeshanielewa bana? Na ndio maana huwa anamtaja Harmonize. Harmonize alienda kuchukua tuzo, alirudi na tuzo hapa, tuzo tatu, alipiga tiki. Alishia kujisifia Diamond kwamba bana, nimemtoa Harmonize msanii wangu na nashukuru leo yeye amerudi na tuzo tatu bwana. Ameshakujisifia. Kwa hiyo anajisifia zile sehemu ambazo yeye ana maslahi nazo, sehemu ambazo yeye hana maslahi nazo hawezi kujisifia.
Na kujisifia kupitia Harmonize ni baada ya kuona sasa hivi watu hawamjui. Kwa anajitambulisha mimi ndio yule. Ina maana watu walikuwa wamfahamu kama ndio alimtoa Harmonize. Maana Harmonize msanii mkubwa mpaka washasahau kama aliyemtoa ni nani, Dynamo. Kwa anawakumbusha watu mimi ndio yule niliyemtoa yule msanii mkubwa Harmonize.
Kuna wengine wanasema Diamond amemsaidia Harmonize, amemsaidia Rayvanny. Jamani, huu sio msaada. This is business. Unapomsajili msanii kuwa msanii wako chini ya lebo yako, ile ni biashara unaifanya, humsaidii. Kwa sababu mwisho wa siku huyu Harmonize alivyoondoka na Rayvanny walivyoondoka walilipa pesa. Sasa mtu ambaye unamsaidia unamchaji vipi pesa ya kuondoka? Kwa hiyo ule sio msaada, ile ni biashara ambayo Diamond aliiona kwa Harmonize, akaiona kwa Rayvanny, ameiona kwa Mbosso na kwa kina Zuchu, na anafanya biashara. Na ndio maana huwezi kumshawishi Diamond akaenda kuwekeza kwa mtu ambaye hana talent.
Hana kipaji.
Anaangalia kwanza talent na anaangalia huyu atanilipa, atarudisha pesa yangu. Na mara kadhaa yeye mwenyewe Diamond amekuwa akizungumza kwamba ninapomsajili msanii nazingatia atafika mbali, na je, huyu msanii ana muonekano wa kuwa msanii ili mimi niwekeze pesa yangu na irudi. Kwa hiyo kama ameweza kuwekeza kwa Harmonize, kwa Rayvanny na kwa wengine, wanavyoondoka anawachaji pesa, huo sio msaada. Hiyo ilikuwa ni biashara, walikuwa wanafanya biashara. Sasa biashara imefika mwisho, nilipe pesa yangu, chukua chako, ondoka. Mnasema Diamond amemsupport Baba Levo. That is not support. Baba Levo amefanya vitu vingapi kwa ajili ya Diamond? Baba Levo ametukanwa mara ngapi na anaendelea kutukanwa mara ngapi kwa sababu ya Diamond? So hii ni biashara. Kumsaidia mtu ni vile ambavyo unamkuta kama vile alivyomsaini labda Divoice. Alafu usimwambie eti wewe ukitaka kuondoka utanilipa kiasi hiki. Fanya, msanii amekuwa mkubwa, mwacha aondoke for free. Usimchaji kiasi chochote. Huo ndio msaada. Lakini unapomkata pasenti kwenye mapato yake, Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine ambao kwa WCB wanakatwa pasenti ya mapato ambao wanaingiza kupitia digital platform, lakini pia wanaingiza kupitia shows na endorsement zao. Wanakatwa asilimia 40, asilimia 60, wao wanabaki na 40. Na bado wanapovunja mikataba wanalipa mamilioni ya pesa. Rayvanny amelipa zaidi ya bilioni 1.5. Harmonize alilipa zaidi ya milioni 600, 700. Sasa kuna msaada gani hapo? Hiyo ni biashara, hakuna msaada. Mlimani alialikwa na rais alikuwepo. Yeye alihusika. Kama yeye anataka watu washiriki kwenye events zake, yeye kwenye events za watu anahusika. Harmonize alimwalika Diamond, alimwalika Zuchu.
Nani upande wa WCB ambaye alikuja kwenye event ya Mlimani City, uzinduzi wa MS, muziki wa Samia kutoka WCB? Nani aliyekuwepo? Tulitamani kuona hata mwakilishi kwamba let's say Diamond yuko busy, Zuchu yuko busy. Lakini ukimwona Mama Dangote unajua amekuja kumwakilisha Diamond. Ukimwona Mama Khadija Kopa unajua kaja kumwakilisha Zuchu. Ukiona mama managers wale unajua wamekuja kuwakilisha WCB. Nani mwakilishi wa WCB aliyekuja pale Mlimani City? Hakuna. Kwa hivyo kama yeye hawezi kushiriki kwenye vitu vyake, asihangaike na asipoteze muda wake kutukaribisha na yeye kwenye event zake.
Unajua kumsimamia msanii mpaka kama mkubwa pia tegemea na msanii mwenyewe, si manager, umenifahamu? Au sio yule msimamizi wa msanii. Unaweza ukawa na msanii lakini asiwe ni mzuri. Kwa mfano yule nani yule ambaye yuko kule Photocopy, yule aliimba nyimbo si mabosi si
Yule mwimba nani Kaswida?
Ni msanii mkubwa yule.
Mwimba Kaswida.
Mbona hajawa mkubwa mpaka leo na anasimamiwa? Kwa hiyo usiseme inachukua muda gani, umenifahamu? Inategemea na kipaji cha mtu na uwezo wa mtu. Kama Harmonize alijibeba. Mimi nachompendea Harmonize alipoondoka Photocopy, mimi nawaita wa photocopy kwa sababu wanakopi sana nyimbo za watu. Alipoondoka Photocopy alisema kama mbwai na iwe mbwai. Hakutaka maneno wala kuomba pole. Alienda kupambana vita kuupambania mziki wa Bongo Flava na mpaka akatoboa, na ndio maana wasanii wengine wakaiga, kumbe unaweza kutoboa bila kwenda kule. Na ndio maana kama unakumbuka kipindi fulani Dynamo alisema Marioo alikuja kuomba ni msaini. Lakini baadaye Marioo akabadilisha gia angani baada ya kumuona kumbe inawezekana hivi kama Harmonize, kwa hiyo wasanii wakajiaminisha.
inawezekana
Umeona? Kwa hiyo mimi bwana nasema kwamba msanii ategemea kipaji chake na uwezo wake.
Mimi nilikuwa Songea, nitoka Songea nikaja Iringa, Iringa nikaja Morogoro. Kiukweli ndio maana tunasema Harmonize ndio mfalme wa Bongo Flava kwa sasa. Harmonize ameiteka Tanzania, Harmonize ameiteka Afrika Mashariki, lakini pia hata international. Kwa sasa Harmonize ndio msanii mkubwa. Hakuna msanii mkubwa zaidi ya Harmonize. Asikudanganye mtu. Hakuna msanii mkubwa kwa sasa zaidi ya Harmonize. Na ndio maana ukitaka uthibitisho, angalia upande wa pili. Wakati Harmonize anajitafuta walikuwa hawana muda wa kumjibiza. Huyo huyo Asake wa Tandale alikuwa anasema nitampa kiki nikimuongelea. Siwezi kumuongelea Makonde, nitampa kiki. Huyo huyo. Lakini jiulize, kwa nini huyo huyo Asake wa Tandale ambaye alikuwa anaogopa kumjibu Konde Boy kwamba atampa kiki, sasa hivi yeye mwenyewe Asake wa Tandale kamweka mdomoni Konde Boy? Na sio tu huyo huyo Asake, nani Asake wa Tandale, hata machawa wake wote wamemweka Harmonize mdomoni. Kifupi, Harmonize sasa hivi amekuwa ni content. Na mkitaka kujua kama mziki wa Tanzania bila Harmonize unazubaa. Mkitaka kujua mziki wa Harmonize bila mziki wa Tanzania bila Harmonize unazubaa, chukueni Harmonize, mpelekeni likizo sehemu mkamfungie tu.
Akae mwaka mzima huko.
Akae mwaka mzima asifanye. Hebu angalia huu mwezi, hii wiki ngapi Harmonize hajafanya chochote. Kuna nini kinachoendelea? Content ni Harmonize. Mziki wa Bongo Flava ni Harmonize. Harmonize ndo anaweza akaamka akasema sasa tunaenda mchaka mchaka waandishi. Na mchaka mchaka ukaenda. Jamani, tunaichangamsha Insta, tunaichangamsha TikTok, tunaichangamsha Facebook. Ni Konde Boy. Hawa ndugu zetu walikuwa na muda wao umeshaisha. Kila mfalme ana zama zake. Zimeshaisha zama za ndugu zenu. Zimeshaisha. Walitamba, nyakati zao zimekwisha. This is time for Konde Boy. This is time for Harmonize.
Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Harmonize anaimba nyimbo ambazo zinaelimisha, ana radha, ana melody ambayo ni nzuri, kaonyesha ujeshi. Sio swala la mchezo kutoka kwa Diamond alafu kasikike.
PTVTanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino.